Umeona sasa huyu mwanamke wako anadiriki hadi kuingiza wanaume ndani. Kwa nini usingenikubalia mimi eh? Anakunyanyasa, akusikilize. Ungenipa nafasi mimi, nisingekufanyia chochote. Ningejua kuitunza thamani yako. Achana na wewe mwanamke, akupendi. Wewe umemng'ang'ania nini? Hmm? Anaingiza vijana ndani, anabadilisha tu. Hili nalo hata alinielewi. Najaribu yani kumvuta nielewe, lakini inashindikana. Ndio yenyewe kafunga na huyu mwanamke, hatuoni hata matokeo yoyote ya mtoto wala dalili zozote. Itabidi nifanye jambo mpaka nielewe. Haiwezekani yani mimi nimpende yeye ashindwe kunielewa. Nitafanya kitu mpaka nimpate huyu kakaangu.
Na mara ya tatu ndo hii iliyotokea leo.
Nikusaidie nini?
Humo ndani wapo?
Mm. Yupo kaka na wifi.
Kanitie wifi yako. Nisikilize mwali wangu, leo sijaja kwa heri, nimekuja kwa shari na mambo haya mawili tu. Aidha uendelee kuwa na mimi na huyo mume wako uwe naye, au uachane na mume wako uwe na mimi. Ashura, unanipotezea muda, unajua mi sina siku nzima hapa.
Usijali, mimi huwa sichukui maamuzi ya haraka. Na katika kutazama kwangu huwa sitazami karibu, huwa naangalia mbali. Kwa hivyo usijali, jukumu langu mimi ni kuhakikisha unapata furaha, kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee Ninayekuaminia katika maisha yangu. Ila nikwambie kitu mke wangu.
My love, you are the light in my darkest night. The beautiful dream that makes my heart.
Muombe sana Mungu usije kuujua ukweli, na huo ukweli usije kuujua mwishoni, maana inauma sana kutembea umbali mrefu kwenye mwelekeo ambao sio sahihi. Mimi nakupenda sana mke wangu.
My love, you are the light in my darkest night. The beautiful dream that makes my heart feel alive. Every time I see your smile, I forget the worries of the world. Your eyes tell a story of love.
Hivi wewe, nimekwambia unibandikie chai, umekataa. Aya, nenda kaniletee kindoo, nataka niweke maji nikaoge.
Unajikuta nani labda? Queen au?
Kuna nini hapa? Ngoja basi kwanza. Pi. Kinaendelea nini hapa?
Nisamehe kaka. Kajiunguza.
Ameniunguza.
Kamwagia maji.
Hivi kumbe ni mjinga eh? Hivi una akili gani wewe? Konda zilikuwa drama zako hizo.
Kaka nisamehe.
Umefanya visa visa, pia kaondoka. Umefanya visa visa, Priska akaondoka. Sikuwahi kujua kama wewe ni mpumbavu kiasi hiki. Dada watu kwa kukosea nini?
Kaka nisamehe.
Lakini bado ukuheshimu, ukuridhika. Unafanya visa visa pia mke wangu aondoke, si ndio?
Kaka nisamehe.
Nisikilize vizuri binti. Wewe ni mdogo wangu. Na kila siku nilikuwa nakwambia, kila siku nilikuwa nakwambia kwamba mimi na wewe haiwezi badilika kitu chochote. Mimi na wewe ni mtu na ndugu yake, hatuwezi kuwa wapenzi. Lakini wewe una force kuwa na mapenzi na mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kaka lakini nisamehe.
Yapo mengi sana ya kustaajabisha na kuhuzunisha pia. Nyuma hilo neno linaloitwa maisha.
Na maisha yako hayo unayoyaishi ni mazuri sana, tofauti na vile unavyoviona na kuvisikia kwa watu. Sasa basi, bora ningekuwa nimeambiwa, lakini nimeona na ushahidi wote nimekuonesha. Sasa sidhani kama kuna muda wa kuendelea kujitetea. Tunamaliza swala la msiba wa bosi wangu, alafu tunaenda kumaliza na mimi na wewe.
You are the light in my darkest night.
Yaani nyie najua mmekuja kwenye msiba wa mdogo wangu, kumbe nyie bado mna mambo yenu hapa ya kulumbana, si ndio? Mmeshindwa hayo mambo yenu kwenda kuyamalizia nyumbani ili tu jambo la msiba wa mdogo wangu lipite. Na wewe ambaye nilikuwa nakuaminia sana, kumbe wewe ni bogus tu. Au mnapaka kunidhalilisha hapa msibani, si ndio?
Samahani madam, ilikuwa tu ni hasira nimepatwa nazo, ndio maana nikamvuta pembeni.
Hasira huu mngetoka hapa mmalizane na jambo la mdogo wangu la msiba, ndio mtoke hapa mkalumbane kule kwenu. Mnalumbania hapa kwenye msiba, mnanionyesha mimi nini hapa? Au mnataka kuendelea kuniliza, si ndio? Sijamalizana na hili, nyie mnaendelea na mambo yenu, si ndio? Nimekuamini kwa kila kitu, nimekuachia mpaka nani kazi za ofisini kule usimamie. Umekuja msibani hapa baada ya kusimamia kila kitu, kwa kila kitu ambacho nakutegemea wewe, unakuja kuniangusha hapa, unakuja unaanza kulumbana na familia yako, si ndio?
Dada, hapana.
Hapana nini? Naomba tena ndio niache kabisa.
Punguza jazba dada.
Hapana, mmekuja kunizalilisha, si ndio?
Hapana dada, dada hapana, ungenisikiliza kwanza. Unajua nini, yaani hapa mambo ni ya kuongea tu. Dada pole, lakini pole, usilie dada yangu, pole sana. Kwanza twende kule tukaongee vizuri, tukaongee.
Nilishindwa kuchagua, nimfukuze mdogo wangu nyumbani, niaibike na aibu kwa wazazi, au nimwache aendelee kuharibu familia yangu. Sikujali, kwa sababu yeye ni ndugu yangu na mwenye kukata undugu hatoiona pepo. Lakini kwa upande mwingine niligundua rafiki yangu ndiye alikuwa msaliti mkubwa sana. Maisha lazima yaendelee. Niliendelea kubaki na maisha yangu, kubaki na mke wangu, huku nikiendelea kuishi na mdogo wangu, kwa sababu maamuzi ambayo nilitamani kuyafanya hayakuwa sahihi. Siku zote nitabaki kujilaumu kufanya maamuzi bila ya kuchunguza, na hii ni wrong choice.
Hii ni wrong choice ya maisha yangu. Nilitafuta mapenzi nikapata vita, nilitafuta furaha nikapata machozi, nilipenda lakini nikapoteza kila kitu. Labda siku moja nitapata msamaha, labda moyo wangu utapona tena, lakini jina lako litaendelea kubaki kama kovu.